Hiki ni kipindi cha mavuno, kwa hiyo hata wananchi wetu kidogo kipato chao kinakuwa kinapanda kidogo. Kwa hiyo hata miamala ya kifedha itaongezeka sana, hivyo inavutia hata wahalifu kuja kufanya uhalifu wao. Sasa lengo kubwa la Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ni kuona kwamba watu wake wanafanya biashara zao, wanafanya shughuli zao bila kuwa na hofu ya kutendewa uhalifu. Kwa hiyo mkitendewa uhalifu alafu tuanze kupeleleza, manake jeshi la polisi limefeli. Sisi kazi yetu ni kuzuia msitendewe uhalifu, kuweka ulinzi, lakini vile vile zile ofisi zenu mziimarishe. Mnafanya shughuli ambazo zinatamanisha wahalifu waje kwenu. Kwa hiyo lazima nyewe wenyewe mwanze kwanza kujilinda kwa kuweka vizimba vyenu viwe imara.
Kwa tunapokuwa kwenye biashara zetu za miamala ya fedha tuwe makini. Mtu anapokuja kuweka au kutoa, basi jiridhishe, chukua hata muda tu ujiridhishe, kuliko haraka haraka tu unamwamini, unatoa hela nyingi, hela yenyewe yule anakuwa hana, mwingine ni tapeli, basi inaleta shida hata mtaji wako wakati mwingine, kama alivyosema wadau wengine kwamba unakuwa umedunduliza kale kamtaji kote kanaisha, unafunga biashara. Sasa tutumie muda kwa kweli kujiridhisha, tusiwe tunaenda kwa haraka.
Kimsingi sisi polisi huko nyuma tumekuwa tunakimbizana sana na majambazi, wezi, vibaka mtaani ambao tunawaona physically baba au mtu amekuja kuripoti, lakini wezi wengi walio kwenye mitandao ni wale ambao pengine huwaoni kwa sura, kwa sababu watumia mitandao kuiba. Tumeona changamoto kwa kweli ni nyingi sana. Sasa mimi nitoe wito, kwa sababu haya mambo ya wizi kwenye mitandao yanahusiana sana na mambo ya teknolojia pia, na hata hao watu wanaoiba ni watu ambao wanayo maarifa makubwa, sio mjinga mjinga tu mtaani anaweza kufanya hivi vitu, vinginevyo anahitaji kujifunza kwa muda mrefu. Kwa mimi natoa wito kwa makampuni hasa ya simu yanayohusika, TCRA yanahusika na kuja na program mbalimbali ambazo zinahusikana na uhamishaji wa fedha. Tunahitaji kwenda hatua nyingi zaidi mbele, hatua nyingi zaidi mbele, ili kuzuia wizi mkubwa unaofanywa na matapeli kwenye mitandao.